One of our competitors, tukiendelea hapo mbele, anasema IEBC inafanya ifanye referendum. IEBC wakasema we require 14 billion. Yeye anasema hapana, hatuhitaji 14 billion. Ningetaka niulize Raila Odinga, kama unaona ile kazi inakufaa, umepewa kazi kubwa ya kujenga mabarabara Afrika mzima. Kama unaona IEBC haifanyi kazi mzuri, why can't you apply ukuwe chairman wa IEBC? Sisi tunaheshimu our independent institutions and we want to tell Raila Odinga, we know you are always on a warpath with IEBC, kwa sababu ile maneno huwa wanatangaza sio ile wewe unataka. I want to tell you Mzee Raila, na kwa heshima sana, there is no way IEBC can announce you as a winner kama kura yako haitoshi. And there is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote, tuheshimu our institutions, tuheshimu IEBC, tuheshimu polisi wetu and all the other independent institutions, ndio tuwaache wafanye kazi yao bila kuegemea siasa.